Chama cha Mapinduzi, huu ni mradi wenu, una ghorofa 4. Mradi huu tumeutembelea sana, na sio dhambi kusema mradi huu ni mmoja ya miradi iliyokuwa imekwama tangu 2014. Viongozi wetu kwa kuwa waelewa, baada ya kuwapelekea andiko, na andiko hili lilikuwa lina sura ya kwanza ya kupata fedha kutoka kwenye mifuko yetu hii ya bima ya afya, ili iweze kutukopesha kama hospitali, alafu tujenge, baadaye turejeshe. Lakini nayo ikashindikana kwa sababu uchambuzi, upembuzi, mambo mengi yalikuwepo. Na mwishoni tumekuja kufanikiwa kupata fedha, tena sio za mkopo. Dr. Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipopata kuelewa huu mradi akasema siwakopeshi, ninawapa mkajenge kwa ajili ya wananchi wa Kinondoni. CCM oye! Oye! Kwa hiyo leo tunao furaha kubwa sana. Tumepokea fedha mwaka jana na tukakubaliana namna mfumo wa kujenga, na mjenzi wetu tumempata kutoka Mbeya, kampuni inayojitambua inafanya kazi vizuri kwa viwango vizuri, na chini ya usimamizi wa DC, na matumaini ya kwamba huu mwaka uishi. Yaani sisi tunawaonyesha kazi zenu, sio kwamba tunazotaka kuanza kufanya, tunaongelea zile ambazo ziko ukingoni na zilizokwisha kukamilika. Tukisema jengo, jengo naliona. Tukikwambia hatua tumefikia hatua 90%, unaona ni 90 kweli. Kwa hiyo ninaona ni vyema washukuru viongozi hawa, akiwemo na waziri wetu Ummy Mwalimu, wizara yote ya afya, lakini mwisho wa yote rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuelewa mantiki ya kulijenga hili jengo ambalo lilikwama tangu 2014. Sasa mtaniuliza nini kilitokea kipindi hicho? Sina majibu. Lakini nachojua ni kwamba chama kazi yenu inafanyika. Na mwisho wa yote naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza sana watumishi wote wa afya. Kwa kweli Kinondoni hamjatuangusha. DC, wakati mimi nateuliwa hii wilaya, ilikuwa ni moja ya wilaya ambayo kila kunapokucha migogoro na waandishi wa habari mashahidi wanakuja hapa kwa matukio ya unyanyasaji, kuna mtu amekufa hakuangaliwa, kuna hiki, maneno mengi, kuna kichanga sio kimefanywa hivi, kuna mtu sio kafanyiwa operation ya mguu badala ya jicho. Yalikuwepo mambo ya kila namna, lakini kwa umakini wa watendaji wetu hawa na kufata miongozo ya viongozi wao pametulia.